Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kwa mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo mchezaji huyu tunashuhudia kwa upande mwingine ameweza kumaliza mkataba na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na mchezaji huyu tunaona alidumu ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa kipindi cha miaka 11 kwa sababu alijiunga na klabu ya soka ya Simba tarehe 13 Juni mwaka 2014 akitokea katika klabu ya soka ya Kagera Sugar akiwa ana umri wa miaka 11. Hatimaye nyota huyu mara baada ya kuhudumu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba kwa kipindi cha misimu 11, tunashuhudia nyota huyu ameweza kutangaza rasmi kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, na Simba wameweza kumtakia kila la kheri huko aendako, kwa sababu ni muda sahihi ambao ameona wa kuachana na nyota huyu. Sasa habari za ndani kabisa, nyota huyu ambaye ameitumikia klabu ya soka ya Simba katika mechi za ligi kuu ya NBC amecheza mechi 208, dakika 117,411, amefanikiwa kufunga mabao 6. Kwa upande mwingine Mohamed Hussein Tshabalala ametoa assist 20. Hizi ni takwimu kuanzia mwaka 2017 18 mpaka 2024 25, na ameweza kutoa mataji 4 katika kipindi ambacho ameitumikia klabu ya soka ya Simba kuanzia 2017 mpaka 2018. Nyota huyu kwa sasa anahusishwa kujiunga na klabu ya soka Yanga Sports Club. Taarifa za ndani kabisa ambazo ameweza kuzisema wakala anayemsimamia mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala Carlos. Kwa upande mwingine ameweza kuthibitisha kwamba mara baada ya mchezaji huyu kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Simba, basi ndipo ilipofunguka milango kwa vilabu vingine kuweza kumsajili nyota huyu, kwa sababu malengo ya mchezaji ilikuwa ni kusalia ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba, lakini mara baada ya kumaliza mkataba ndio hivyo imefungua Yanga Sports Club kuweza kutuma ofa kwa ajili ya kumsajili nyota huyu anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala. Sababu za Yanga kumtaka nyota huyu ni kwamba wamemwona ana profile kubwa, ana uzoefu mkubwa katika michuano mikubwa inayosimamiwa na CAF, yani klabu bingwa na kombe la shirikisho. Kwa hiyo itakuwa ni potential kwao kuweza kumpata nyota huyu. Sasa taarifa ikufikia ofa ambayo Yanga wameweza kuiweka mezani kwa ajili ya kumsajili nyota huyu, na taarifa za ndani amesaini miaka miwili, basi ni ofa ya mkataba wa miaka miwili. Mshahara wake ni mara mbili ya ule ambao alikuwa akiupokea ndani ya klabu ya soka Simba, ambapo Simba alikuwa akilipwa milioni 12. Sasa ndani ya klabu ya soka Yanga kwa kipindi cha mkataba wake ambacho tunaenda kuitumikia Yanga, basi fahamu Mohamed Hussein Tshabalala anakwenda kulipwa milioni 25 kwa mwezi. Nyota huyu vile vile atapewa gari mpya aina ya Harrier, ambapo gari hii ataitumia kwa shughuli zake binafsi kutembelea, bila kusahau atapewa makazi ya kuweza kukaa na atapewa tiketi ya kwenda Dubai kwa ajili ya vacation, yani mapumziko. Kwa hiyo tunaona hizo ndizo ofa ambazo zimemshawishi nyota huyu zaidi kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kuacha ofa nyingine ikiwamo Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini, nao pia ni miongoni mwa klabu ambayo iliweza kutuma ofa kwa ajili ya kumnasa Zimbwe Junior, mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania. Sasa kupitia rais wa klabu ya soka Yanga Sports Club ndugu Engineer Hersi Said ameweza kulithibitisha hili kwamba nyota huyu Yanga Sports Club kuna uwezekano mkubwa wa kufanya naye kazi kutokana na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao katika ligi kuu ya NBC, ambapo kupitia press conference ambayo ameifanya Engineer Said ameweza kusemaje? Ngoja tunukuu kile ambacho amekisema Said. Anasema hivi: nampenda sana Mohamed Hussein Tshabalala, ni top talent na very professional. Niseme tu kama kuna fullback ninayempenda zaidi katika nchi basi ni Mohamed Hussein Tshabalala. Huyo ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said akithibitisha kwamba yeye mapenzi yake anamkubali sana mchezaji Mohamed Hussein Tshabalala na miongoni mwa wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo huenda Yanga Sports Club wakafanya kazi na mchezaji kwa sababu taarifa za ndani kabisa ni kwamba dili hili tayari lipo confirmed, muda wote kuanzia sasa atakwenda kutambulishwa. Na ikumbukwe si mara ya kwanza kwa Yanga kuchukua wachezaji wanaotoka Simba. Tumemshuhudia Chama msimu uliopita alitoka Simba akaenda Yanga. Jonas Gerard Mkude alitoka Simba akaenda Yanga. Tumemshuhudia Bernard Morrison mara baada ya kumaliza mkataba na Simba akaelekea Young Africans. Kwa hiyo ni zamu ya Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe kwenda kufanya kazi na kikosi cha timu ya soka Yanga, na Rais Hersi mwenyewe amethibitisha kwamba Mohamed Hussein Tshabalala ni miongoni mwa mabeki ambao wapo top talented, ana kipaji cha hali ya juu na amemsifia kwa kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo dilili ukiliangalia kilivyo limeweza kukamilika kwa 100%.